Anajaribu kuhinda, kuzuilia, ili kile ambacho wewe ungependa kufanya, mahali ambapo wewe ungependa kufika, shetani anakuzuilia, anaweka hindrances, anaweka blocks. Kumbuka vile Apostle Paul anasema in the book of Thessalonians ya kwamba nilitaka kuja kwenu lakini adui, the enemy, akanizuilia. The devil hindered me. Akaweka mlima, akaweka kizuizi, akaweka kitu ambacho ni block. Bwana Yesu asifiwe. Akaniwekea kizuizi. The devil hindered me. What am I saying? Katika maisha yetu wapendwa, elewa ya kwamba shetani anaweza kupanda milima na apande vitu ambazo ni za kujaribu kuzuilia maisha yako na jamii yako isiwe na flow ile unahitaji. Sema wazi ya kwamba yeye huwa anapanda vitu. Ukisoma Matthew 13 and verse 25, Matthew 13 inasema wakati watu walilala, adui alikuja na akapanda tares among the wheat na akaenda njia yake. Ukisoma Matthew 13 and verse 25 inasema while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. So unaweza kuta ya kwamba wakati watu wamelala, that's why it's very much important nisikize, kanisa hakuna nafasi ya kulala. Acha nirudie, kanisa hatuna nafasi ya kulala. Maana kanisa ikilala, one of the things ambayo ina happen, the enemy comes na kuna mapando yale huwa anapanda. And Matthew 13 inasema very clearly, and verse 25, that when they slept, sio when they were awake. He sleeping inaongea kuhusu spiritual slumber, usingizi wa kiroho. But while everyone was sleeping, ask your neighbor, are you sleeping? Uliza mwenzako, are you sleeping? Eh? Uliza jirani yako, are you sleeping? When everyone was sleeping, there are so many people who are sleeping. There are so many area watu wanafika mahali wanafikiri ya kwamba all is well. Na kwa sababu all is well, we cannot sleep. Hakuna haja ya kuomba tena, hakuna haja sijui kwenda hayo maombi ni ya nini, kwenda hizo declarations za nini, hakuna haja ya kujitolea kwa kazi ya Mungu tena, hakuna haja ya kutoa dhabihu zangu, sadaka zangu, fungu langu, hakuna haja ya kwenda ushirika tena. Everything is okay. Kila kitu kinaendelea vizuri. But the Bible says, but while everyone was sleeping, while everyone was sleeping, wakati watu walilegea, hapo ndipo shetani alikuja. The enemy came and sowed. The enemy came and sowed. So nataka niongee sio in context of wheat and tares, lakini nataka tuangalie hiyo line. The enemy came and sowed weed. Adui akaja akapanda kwekwe. Hii version inasema he came and sowed weeds. Akaja akapanda kwekwe. Bwana asifiwe. Na hiyo kwekwe ujue ni adui ya shamba, ni adui ya rotuba ya ardhi. And hiyo kwekwe inakuwa ni mlima. It becomes a mountain. Hiyo kwekwe inakuwa ni kitu cha kufanya, because niliwaambia mountain ni mambo inayokuja kwa maisha, inafanya safari yako iwe ngumu, inafanya safari yako itoe jasho nyingi. Unajaribu kwenda unasikia hauendi, unajaribu kusonga unasikia hausongi, maana ni mlima. So hii kwekwe huwa inafanyika ni mlima.
Unatumia a lot of energy, a lot of effort. Shamba iliyo na kwekwe na shamba haina kwekwe, ni gani iko na urahisi wa kufanyia kazi? Ile haina kwekwe, si ni kweli? Lakini angalia shamba iliyo na kwekwe, iko na dhangari. Hiyo shamba iko na dhangari. Utatumia pesa nyingi kuitengeneza, utatumia jasho nyingi kuilima. Ukipanda chakula ikiwa hivyo haiwezi mea. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hiyo kwekwe imetoka wapi? Maandiko inasema ni adui alifanya nini? Alipanda. Na hilo pando akilipanda, wakati mwingine linakuwa ni mlima. Unaona maisha yako unatembea against the gradient. And I want to believe God by the grace of God. Na vile neno la Mungu linasema ya kwamba yeye atasawazisha kila mlima. Bwana asifiwe. Tukimwamini Bwana kwa maombezi na imani. Amen. Kuna mambo ambayo ni mazito, ni milima ambayo itayeyuka. Na shetani anaweza amkia ukakuta amepanda milima katika jamii ya mtu, katika maisha yako. Ndiposa anasema do not sleep. Many people are tempted to sleep when everything is okay. Yaani anto baba inge wanaona ya kwamba wacha mimi nilale sababu mambo inaenda sawa sawa. Niliomba Mungu anipe mke, alinipatia. Niliomba Mungu anipe watoto, alinipatia. Niliomba Mungu anipe kazi, alinipatia kazi. Niliomba Mungu asaidie hapa nipate hii contract, nilipata. Lakini wakati umelala, you are not spiritually sensitive. You are not spiritually alive. Hausikilizi, network yako imedisconnect. Hausikizi Bwana anataka nini? Mapenzi ya Mungu ni gani kwangu siku ya leo? Shetani huwa anakuja anapanda vitu. Nilikuwa naombea mama mwingine, kuna mahali nilikuwa nimeenda kuhubiri last week. Mama mwingine akawa ananiambia ametokea pale mbele, mama tu ametoka pande za Nyandarua, ametokea pale mbele ananiambia nataka uniombee. Akakuja vile watu wanatokea kuombewa wamepanga line pale. Nikamuuliza na shida yako ni gani? Mama akaweka mikono yake akamwambia, akaniambia woi, mimi shida yangu ni kubwa sana. Hiyo shida yangu vile iko mimi unless tukae chini tuongee. Basi nikamwambia basi keti pale kwa ile kiti, nikimaliza ibada tutaongea na wewe, unieleze shida yako. Naye akaketi chini pale. Tulipomaliza akakuja akaniambia yeye shida yake ni kwamba, akaniambia barabara sijui ya kutoka Ol Kalou kwenda wapi, barabara sijui ya kutoka pande gani mpaka wapi. Hiyo barabara ni yeye alitengeneza ya rami. Amepewa contract na serikali, ameweka rami sijui kutoka wapi, sijui ni Ol Kalou ama ni wapi, hizo pande za Nyandarua huko mahali fulani. Amepewa contract na serikali, ako na vitu, pesa. Yaani mtu unapewa contract ya kuweka rami unafikiri ni mtu rahisi? Serikali inakupea contract ya kuweka rami, wewe ni mtu rahisi? So yeye alikuwa ananiambia hapo sasa, all of a sudden hajui nini ilitokea. Vile alikuwa analipwa pesa ikachelewa kulipwa. Vile sijui alikuwa na kazi iko na flow, flow ikaisha. Kaniambia watu wa kwao, watu fulani kuna mambo walifanya. Kuna mambo walifanya watu wa kwao, mambo fulani. Na mara moja hiyo kazi yake ikaanza kurudi chini. Sasa alikuwa ananiambia saa hii tunaongea na wewe mchungaji, mimi sina hata lori moja. Magari yangu yote, vitu zangu zote zile nilikuwa nazo zilichotwa zote, ziliisha. So mimi niko hapa, sina mbele wala nyuma. Angalia hiyo mstari vizuri. While everyone was sleeping, the enemy came and sowed. Usilale ukidhania ya kwamba sasa mimi nimefika, niko na vitu, niko na mali, niko na jina, niko na nini, so nilale.
Shetani atakuja apande vitu na hizo vitu zitafanyika milima katika maisha yako. So nikamwambia sasa, na sasa akaniambia hata kuna barabara wameniambia hapa Kikuyu, wanipe contract ya barabara hapa Kikuyu, sijui kwenda sijui wapi area za Kikuyu. Sasa mimi nashindwa niwaambie ndio ama niwaambie la, maana sina chochote. Nikamwambia kuanzia dakika hii enda uambie ndio, maana Mungu wa urejesho ana uweza wa kubomoa hiyo milima uliyowekewa na adui. Maana sauti yake maandiko inasema iko na uweza wa kubomoa milima. Hallelujah. So tuamini pamoja. Let's believe together. And the Bible says that the enemy sowed weeds. Ambia mwenzako usilale. Ambia mwenzako usilale. Ambia mwenzako ustareheke. Ukasahau na maombi. Ukasahau na fellowship yako na Bwana. Ukasahau na neno la imani. Ukasahau na kile ambacho unapaswa kufanya katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu wakati huo umesahau, umelala, then adui anakuja anapanda vitu ambazo zinafanyika milima. Amen. Niliwaambia kuna milima aina nyingi. Kuna milima ambayo iko ndani yetu na ingine iko nje yetu. Na nataka niongee kidogo kuhusu mambo yaliyo nje yetu ambayo hufanyika milima. Moja wapo ni hizo vitu nimekuambia, ni mapando ambayo hupandwa na ibilisi. Mambo yaliyo nje yetu, kuna mambo hufanyika milima. Tunakuta katika maisha yetu ya ukawaida tunaenenda against the gradient. Tunajaribu na tuna trust ya kwamba tutaenda kwa urahisi, lakini unasikia everything is becoming hard. Challenges zinafanyika ni milima. Zinafanyika ni milima ya kufanya wewe usiweze kusonga mbele. Ndio maana Yesu Kristo akasema in Matthew 21, na akasema speak unto this mountain. What was Jesus saying anaposema nenea huu mlima, speak to this mountain? Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anajua kuna mountain, kuna mambo, challenges, changamoto zinazozuilia wepesi, changamoto zinazozuilia flow ya watu wa Mungu na maisha na jamii. Hallelujah. In Matthew 21:21, Jesus replied, truly I tell you, if you have faith and no doubt, not only can you do what was done to this fig tree, but you can also speak to this mountain. You can say to this mountain, Bwana asifiwe. You can say to this mountain, go. Hallelujah. Throw yourself into the sea and it will be done. Go. You can speak and say, go. Amen. You can speak to the mountain. Now you go. Therefore, nataka nikupatie tumaini na nikupatie faith leo hii ya kwamba upate imani ya kunenea milima. Hallelujah. Upate imani ya kunenea hayo mambo ambayo ni changamoto mbele yako. Those things ambazo zinainuka na zinakuwa ni kizuizi cha breakthrough ya family, breakthrough ya watoto, breakthrough. Yesu ametupatia uweza, anasema we need to speak. Amen. Na one of the thing ambayo maandiko inasema that the Lord, nguvu za Mungu ziko na uweza wa kuvunja milima kwa njia saba. Na sauti ya Bwana iko na uweza wa kulainisha mahali popote palipo pangumu, palipo pazito. Hallelujah. Na unapoangalia in the book of Psalms 23, 29, Psalms 29, give us Psalms 29. There is something I want us to see there. Tusimame na ili tuweze kudeclare tunapotumia hilo andiko. That is the book of Psalms chapter number 29.
And he says, tuanzie from verse number 3. Verse number 3 inaongea kuhusu the voice of the Lord. Anasema speak. Amen. Speak to the mountain. Anasema nenea mlima. So tunaponena hatuneni kwa nguvu zetu wenyewe. Tunanena kwa usemi na kwa neno ambalo Mungu ametia kwa kinywa chetu. Tunanena kwa imani ndani ya Mungu. Hallelujah. Mungu hajakwambia ya kwamba cry because of the mountain, atiulie kwa sababu ya mlima. Amesema ongeresha ule mlima, uambie ng'oka, na mlima utafanya nini? Utanenea mlima kwa sauti ya Bwana. Sema amen. Then Psalms 29 anasema hiyo sauti ya Bwana ambayo utanenea mlima nayo, hiyo sauti ya Bwana iko na uweza wa aina gani? Praise the name of our Lord Jesus Christ. Nataka nikuonyeshe unaponenea mlima kwa imani na kwa sauti ya Bwana. I want you to know something. Kile ambacho sauti ya Bwana inaweza ikafanya. The voice of the Lord is able to do certain things. And in Psalms 29, he says, the voice of the Lord is over the waters. Amen. The God of glory thunders, and the Lord thunders over the mighty waters. Anasema, the voice of the Lord, number one, is over. Over. Sema over. Sema over. Bwana asifiwe. Over. So, the voice of the Lord, sauti ya Bwana iko nini? Over ni kusemaje? Abuka na Kiswahili. Iko juu. Sema juu. Hivyo ni kusema ya kwamba chochote kingine kilicho uhai na kisicho uhai huwa kinatii sauti ya Bwana ukinena kwa imani kuhusu hali yoyote. Sauti ya Bwana iko juu. So, because the voice of God has got 7 dimensions. The voice of faith. Sikiza, sauti ya imani, Psalms 29 inatuambia iko na 7 dimension, iko na njia 7 za kufanya kazi. Njia ya kwanza inasema sauti hiyo ya Bwana iko juu. The first dimension ni kuamini ya kwamba kile ambacho neno la Mungu linasema, sauti ya Bwana inasema, kile ambacho Mungu ananena iko juu ya hali zote, iko juu ya milima yote. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Are you getting that? Anasema sauti ya Bwana inasikika juu, juu, juu. Mungu wa utukufu, angalia pale, apiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. So sauti yake iko juu. There is no mountain that is above God. Hakuna mlima ulio juu ya Bwana. Sema amen. Sijui kama kuna mtu ninaongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ninaongea na yeye. Hakuna mlima wowote ambao uko juu ya sauti ya Bwana. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya kila mlima. Kwa hivyo inaweza suppress, maana juu ni kusema iko juu. Chochote kingine iko chini. Everything else iko below. Iko below. Everything else iko underneath. Chochote kingine kinachezea chini. So the Lord suppresses. Ako juu, anatawala. And that is my faith, that sauti hii yake, neno hili lake liko juu ya mambo yote. So every mountain, iwe ni shetani amepanda, iwe ni vitu zimewekwa, anatupatia uhakika ya kwamba sauti yake iko juu. It's above, it's over.
Let's continue in the next line, verse number 4. Hallelujah. Verse number 4, it says, and then sauti ya Bwana ina nguvu. Sema nguvu. The second dimension, wakati sauti yake na neno lake limeinuka juu ya kila kitu, juu ya kila kitu. The second dimension, dimension ya pili ya sauti ya Mungu, ya neno la Bwana, neno ambalo ni Kristo. Dimension ya pili. Elewa kwanza ya kwamba amesema iko juu. Amen. Inua mkono, sema sauti ya Bwana iko juu ya changamoto zote. Juu, above, above, above. Tunaweza pengine because of time kushinda kumaliza hizo dimensions zote, lakini unapoangalia, turudi hapo kidogo kwa verse number 3, kuna jambo sijataja pale hapa kwa above. Ndiposa unakuta in the book of, is it Philippians 2 and verse 11, inasema, and therefore God exalted him. Who? The Son of God. Hallelujah. God exalted him. Who? Jesus. In the book of Philippians 2 and verse, either verse 11 or verses uko pale, that the name of the Lord, jina la Yesu liliinuliwa juu ya vitu vyote. Now at the mention of the name of Jesus, yes, angalia verse number what? Verse number 9. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. Kila mlima uko na jina yake, lakini Yesu Kristo ameinuliwa juu ya kila mlima. Haleluya. Nasema Yesu Kristo ameinuliwa juu ya kila mlima. Hakuna mlima ulio juu yake. He's above even the tallest mountain. Changamoto iliyo kubwa zaidi ambayo iko na jina, anasema sauti ya Bwana iko juu. Hii sauti ni neno la Bwana. Neno la Bwana nao ni Kristo. Ndio maana unaona Kristo amepewa jina lililo juu ya majina yote. Amen. Listen to me. Hakuna mlima wa magonjwa ambao hauna jina. Maandiko yanasema ya kwamba naye Kristo ako juu ya majina mengine yote. So kila mlima, uliza mwenzako mlima wako ni mgani? Muulize mwenzako mlima wako unaokuzuilia ni mgani? Ask your, mlima wako ni mgani? Ama ujiulize mwenyewe kwa akili yako na kwa moyo wako, jiulize mlima wangu ni mgani? Huu mlima ambao umenizuilia. The Bible says ya kwamba katika huo mlima Kristo ako juu, above the name of that mountain. He's above the name of that mountain. Hallelujah. And so kama ako above, ima ni kusema huo mlima hauwezi kukutawala. Mlima wa kifedha, mlima wa aina yoyote ambao unafanya akili yako lose focus, ikose kuangalia mbele. Anasema he is above. So the first dimension ya kuunderstand tunapo deal na milima, as you deal with challenges na milima, elewa hivi ya kwamba sauti ya Bwana ambayo ni Kristo ako juu ya hiyo milima. Lazima uelewe hivyo, ili unapoona jambo limekuja kwako ama kitu kinajaribu kuzuilia, zingine tunasemanga ni generational curses, zingine ni laana za vizazi, zingine sijui ni za kuachiwa na shuka, zingine ni mapando ya shetani. Anasema sauti yake iko juu ya hizo, iko juu ya hizo. Haleluya. Na ndio maana anasema hata mapando yote yatakayopandwa, in the book of Matthew 15, anasema kila pando, ambalo baba yangu, I think it is Matthew 15:13, kila pando ambalo Bwana hajalipanda litangolewa.
Praise the name of our Lord. Yes, but he answered and said, every plant which my heavenly Father has not planted will be uprooted. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Kila pando ambalo Baba wetu wa mbinguni hajapanda litafanya nini? Litang'olewa. Praise the name of our Lord Jesus. Litafanya nini? Litang'olewa. Maana kuna mapando ambayo hiyo mapando ni shetani amepanda, lakini kumbuka sauti ya Bwana iko juu ya mapando yote, iko juu ya vitu vyote. So the first dimension is that the voice of the Lord is above. Is above. So the second dimension is that the voice of the Lord is powerful. Powerful. Ile sauti tunazungumza nayo ya mamlaka, anasema iko na nguvu. It is powerful. That is the second dimension. The voice of the Lord is powerful. Hallelujah. The voice of the Lord is powerful. Hivyo ni kumaanisha kwamba hakuna sauti, hakuna chochote ambacho kilicho na nguvu kuliko hiyo sauti ya Bwana, kuliko hilo neno la Bwana, kuliko kile ambacho Mungu anazungumza. Powerful, full of power. Hallelujah. We have a God full of power. Our faith must be full of power. Imani yetu lazima ijawe na nguvu. Hallelujah. Imani yetu lazima ijawe na nguvu. Na lazima uelewe ya kwamba kile unachodeal nacho kule chini, wewe uko na nguvu. The Bible says that yule aliye ndani yetu ni mwenye nguvu kuliko yule aliye nje yetu. The voice of the Lord is powerful. We carry God, we carry power. Praise the name of our Lord Jesus. Sema, we carry power. We have the power of God. Tuko na nguvu ya Mungu. Amen. Yes. Anasema, greater is he. Is it First John 4:4? Anasema, greater is he that is in us than the one who is in the world. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba, so sisi tuko na strength. Tuko na nguvu. Ambia mwenzako tuko na nguvu. Hai, unajua unaongea kama mtu wewe kweli uko na nguvu. Sura yako haionyeshi nguvu. Sura yako haionyeshi nguvu hata kidogo. Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako. Ha? Kaa karibu na mtu, kaa karibu na mtu. Muangalie tu. Muulize kweli, do you look like somebody who carry power? Huh? Do you look like somebody who has got power? Huh? Nimewambia 1 John 4:4 inasema, you are of God, little children, and have overcome them. Because he who is in you is greater than he who is in the world. He who is in you is greater. Hallelujah. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Because aliye ndani yako ako na nguvu. We carry power. Hallelujah. We carry power. So kile ambacho tulijazwa nacho ni nguvu. So tunaponenea milima, speak to this mountain, huwa tunainenea na nguvu. We speak to the mountain with power. Tukijua tuko na nguvu. Hatunenei milima kubahatisha. Bwana asifiwe. Wengine huwa wananenea milima kubahatisha. In Acts chapter 1 and verse 8 inasema, and you shall receive power when the Holy Ghost shall come upon you. Utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Matendo ya Mitume 1:8. Bwana asifiwe. Yes, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. You shall receive power. So, if you have the Holy Spirit, what you received is power. Kila ulipokea ni nguvu. Sema power. Sema power. Sema power.
Tuko na nguvu juu ya kila aina ya mlima. Tunaweza nenea kila aina ya mlima na tuwaambie ung'oke, na mlima huo unang'oka, sababu tumepewa nguvu. In us there is power. Hallelujah. In us there is power. You know, mkono sema, I have power. I can deal with every mountain. Sema niko na nguvu. Niko na nguvu ya roho. Nina uweza wa kushughulikia kila mlima. Yesu alisema speak to the mountain. Hakusema cry. Ataugire orire nontu bwa kirima. Augire ogete atia? Ukiaririe. Nontu wina mbio, wina power. Nontu wina power. Uga ndina power. Uga ndina power. Ndina power. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Yes, simama kama mtu ako na power na ukasema ya kwamba hii mlima niko na nguvu kuliko wewe. Lazima utii, lazima usikie, lazima ung'oke, lazima uhame na utahama. Iwe ni milima ya wachawi, iwe ni mapando yalipandwa, iwe ni vitu ziliwekwa, iwe ni usultani wa aina gani yoyote. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Juzi nimeenda kuhubiri kanisa fulani, alafu vile unaitanga watu wa mahitaji, watu wakatokea wa mahitaji. Watu wakatokea wa mahitaji pale. So mama mmoja anatokea pale ananiambia, mimi unajua niko na shida, sikio hili langu lilifungana, alisikiangi chochote. So nataka uniombee. Lilifungana kabisa, lilipotea na halisikiangi. That was on Monday. Unaamini utapona? Ndio maana nimetokea. Bwana asifiwe. Hiyo ni mlima. Unajua tumezoea kuombea homa. Naambia mtu homa imepona, utapona huko mbele. Maana haionekani. Tumezoea kuombea tubo. Niko na uchungu ya tubo. So tubo unamwambia enda umepona kwa jina. Unajua mtu pengine kama hana imani hata pengine anaweza enda akiwa na sokoto tu. Lakini mwenye ako na imani anapona. Na imani yako pia wewe unaamini unayemuombea unapona. But now hii imekuja pale mbele na anasema mbele ya watu, mimi hii sikio likifungwa hii alisikii kabisa kabisa. So nikamwambia okay, hii ni mlima kidogo sana mbele ya Bwana, utapona saa hizi. So mimi nikaweka kidole kwa sikio lake, nikasema kwa jina la Yesu funguka. Nikamuuliza unasikia? Yaani ukimwambia kitu unaona hasikii kabisa. Haya, nikaweka kidole mara ya pili, nikasema kwa jina la Yesu Kristo funguka. Hakuna kitu. Nikasema hii mlima haiwezi niaibisha hapa. Na nimehubiri mambo ya imani. Najua unaweza aibika. Bwana asifiwe. Nikaweka kidole mara ya tatu, nikasema ya kwamba there is power in the name of Jesus. And in the name of Jesus, wewe uliyefunga hii sikio, toka. Akaniambia kuna kitu nimesikia. Nini umesikia? Ai, kuna kitu nimesikia. Akaniambia haya, ninasikia keyboard ikipigwa. Unasikia na pande gani? Hata na pande hii. Akamwambia funga hiyo sikio ambayo haiko. Nikaita Asha. Akamwambia if sikio lake ambayo hakuwa na alikuwa nasikia nayo, funga kabisa. Hii sikio alikuwa nasikia, Asha akaja akafunga kabisa. Sikutaka kumfunga ili watu wasifikirie ni fake. Najua unaweza funga lakini hujafunga kabisa. Sauti inapitia huko chini. So nikamwambia funga kabisa, weka kidole na ukuje hata hii ingine, funga kabisa. Asha akafunga. Nikaenda nyumba ya huyo mama, nikamwambia sema Yesu. Akasema Yesu. Sema Bwana. Bwana. Akasema ninasikia imefunguka mchungaji, imefunguka. Haleluya. Na ikafunguka. Sikio ambalo haikuwa inasikia kwa muda mrefu. Why? Because the name we have carries power. The name of Jesus that we have carries power.
Iko na nguvu. Na tumeambiwa ukinena kwa hili jina, ukizungumza kwa hili jina, kila mlima sharti utii. Kila mlima sharti uiname. Kila mlima sharti uwe leveled. Praise the name of our Lord Jesus. Sema power. We carry power. Kuna nguvu. The voice of the Lord is powerful. Tumepewa power ya kulainisha kila aina ya mlima. Wewe inenee kwa imani. Inenee ukiamini kwamba I have power. And ukisema I carry power. Praise the name of our Lord Jesus. And unasema in this name of Jesus Christ. In this name of Jesus Christ, I declare hii na hii na hii na hii ifanyike. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. There is a power in you. Sema kuna nguvu ndani yangu. Sema kuna nguvu ndani yangu. Kuna nguvu ndani yangu ya kung'oa kila aina ya mlima. Hiyo nguvu haijapewa tu mchungaji. Hiyo nguvu imepewa kila believer, kila muumini amepewa power. Hallelujah. Yesu akasema, I give you power. That is the book of is it Luke chapter 10 and verse 19. Anasema, I give you power. Nimewapatia nguvu. Nimewapatia nguvu. Hallelujah. Na hiyo nguvu nimewapatia iko ndani yenu. Na mnapaswa kutembea. Hallelujah. I give you authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by enemies hurt you. Nimewapatia mamlaka na uweza. Amen. Hakuna nguvu ambayo itainuka, yote mtaifinyiria, mtaisuppress. Kwa nini nina ujumbe huu nimeuita dealing with the mountains? Ni kwa sababu mountains ni challenges ambazo tuna face kwa jamii, kwa familia, kwa biashara, hiyo milima ya aina yote. Lakini sisi lazima tuelewe tumepewa nguvu ya kunenea hiyo milima na inatii sauti ambayo Bwana ameweka ndani yetu. Anasema ya kwamba anaweza kufanya mambo yote. He is able to do all things. Ephesians 3:20. Anything. Anaweza fanya zaidi kuliko vile tuombavyo, vile tunavyofikiria. Waefeso 3:20. Above all that we think, more than we can ask, according to the power. Ephesians 3:20. Are you there? Inasema kulingana na nguvu tuliyopewa, kuna nguvu, yes. Now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask, think, according to the power that works in us. Tupana Kiswahili ili tuone to that dimension. Tupana Kiswahili. Anasema kwa yule ambaye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ambayo hutenda kazi ndani yetu. Na hiyo nguvu, haleluya, hiyo nguvu ni nguvu ya Kristo na ni nguvu ya sauti ya Bwana, such that tunapoongea sio sisi, lakini ni Bwana anaongea akiwa ndani yetu. Amen. Ni Bwana anaongea akiwa ndani yetu. Hiyo nguvu inatuwezesha kunenea milima. The third dimension, maybe naweza kuongea tu mambo matatu peke yake. Nimewambia uwezo wa kubomoa milima ni vyema tujue kwamba the voice of God, the grace of God iko na 7 dimensions. Kuna mambo huwa inafanya. Jambo la kwanza, elewa ya kwamba Kristo ako juu ya kila mlima. Amen. That is number one. Number two, powerful. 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 Powerful above. Go to verse number 5. Anasema, and now this voice breaks. Breaks. The voice of the Lord breaks the cinders. Yeah.
The Lord breaks the cedars of Lebanon. And tupena Kiswahili. The voice of the Lord breaks. Amen. Bwana asifiwe. Angalia tupena Kiswahili hiyo verse. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam. Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Tunaenda pale kwa imani tukijua ya kwamba we have a God, we have a voice ambayo inaweza kuvunja vunja mierezi ya Lebanoni. Mierezi ya Lebanoni. Cedars of Lebanon ilikuwa ni miti mikubwa. Ilikuwa ni miti iliyokuwa inatambulikana. Ilikuwa ni miti ambayo ni site za kushangaza watu. Giant trees, strong trees. I have come to know kuna vitu ambazo katika maisha ya watu zimepandwa na ni giant, strong, vitu ngumu, vitu sugu, vitu ambazo mtu mwenyewe hawezi kujitoa. Hawezi kujitoa. Unakuta hili jambo vile limekuja, vile limefanyika, mtu huyu hawezi kujitoa mahali pale. Hiyo disaster, hiyo janga, huyo mtu hawezi kujitoa. Hiyo historia, hiyo pattern ya kijamii. Unakuta kuna pattern ya kijamii, pattern. Wamepigwa na hii, baada ya mwaka mwingine wamepigwa na hii. Unakuta pia kuna pattern ya biashara, kuna pattern ya watoto, kuna pattern zinakujanga. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuwa kama ni ile mierezi ya Lebanoni. Strong things zimekuwa planted. Zimekuwa planted na zimesimama pale kama vizingiti, kama miti. Zimesimama pale. Na vile zimesimama hata upepo hawezi kuvunja. Elewa hivi, kuna miti ambayo haiwezi kuvunjwa na upepo, lakini inaweza kuvunjwa na sauti ya Bwana. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So unakuta anasema sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Naam, inavunja-vunja mierezi ya Lebanoni. Sauti ya Bwana inavunja. Underline the word inavunja. The third dimension is that we have the power to break. We have been given the ability to break milima za laana. Tunasikia watu wakisema vunja laana, kuvunja laana, kuvunja laana. Kwa jina hili la Kristo Yesu tumepewa uweza wa kuvunja milima ya laana, milima ya generational curses, ancestral demons ambazo ziliachwa kwa familia. This power that we carry, the power of faith in Jesus, tuna uweza wa kuvunja. Sema tuna uwezo wa kuvunja. Sema tumepewa uwezo wa kuvunja. Tunaposema vunjika, inavunjika. Bwana asifiwe. Tunaposema vunjika, inafanya nini? Inavunjika. Lazima you grow in that faith. Lazima you grow in that dimension. Unasema na hiki kilichoinuka hapa nimepewa uweza wa kuvunja. Na unaenda unasema kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni sauti ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe laana hii na hii vunjika. Tunapokuita hapa mbele, pengine uko na laana ya vizazi, kuna vitu umewekelewa za kihistoria, za mababu, za watu wa kwenyu. Napoweka mkono na kutangaza hiyo laana ivunjike. Uwezo wa kuvunja laana tumepewa. Haleluya. Ndani ya Kristo Yesu. Maana wale wote wanaingia ndani ya Kristo, basi wanapokea huo uweza. Yule ako nje ya Kristo, laana zitamtawala, zitamkalia, zitamfinya. Haleluya. Na hebu niwaambie, kuna mambo katika maisha Inapaswa ivunjwe kwa maisha yako. There are things that need to be broken. Praise the name of our Lord Jesus. There are mountains that needs to be broken. Vitu ambazo unasikia hii inastahili ivunjike. Hii jambo la kuvunja imetoka wapi? Imetoka pale. Sauti ya Bwana iko na uweza wa kuivunja mierezi. Mierezi ya Lebanoni. Kuna vitu za jamii zinapaswa zivunjike. Ndio maana ulisikia nikisema kwamba katika hizi declarations ambazo tumekuwa nazo wiki mzima na tumeendelea nayo leo asubuhi na tutaendelea ibada yetu ya pili kuvunja vunja hizi milima na malaana. Elewa sauti ya Bwana iko na uweza wa kuvunja. The power to break, the ability to dismantle, to dismantle, to break, to break. Watu wameenda kwa vitu mingi kujitafutia ati mambo fulani ndio nikienda mahali fulani maybe kuonewa ama kurorerwa kana kuonerwa, nani aliniroga sijui nini. Mungu anasema kuna uwezo ndani ya jina lake na sauti yake kuvunja mierezi, kuvunja laana, kuvunja cycles na patterns za kishetani zinapaswa kuvunjika. Every pattern, year after year, year after year, let me tell you, the voice of the Lord is able to break. The voice of the Lord is able to break. The voice of the Lord is able to break every demonic pattern in the name of Jesus. The voice of the Lord is able to break every demonic cycle in the mighty name of our Lord Jesus. Wewe unaye torokea mambo, wacha kutorokea mambo. Face them with the voice of God. Face them with the voice of God. Hallelujah. Face them. Niambia pana. Hamwezi enda hivi. Hamwezi kuja hivi. Hamwezi nilemeza hivyo. Sauti ya Bwana iko na uwezo wa kuvunja. Sema chochote kile kimeinuka. Inua mkono, sema chochote kile kimeinuka. Inua mkono, sema chochote kile kimeinuka. Kama mierezi ya Lebanoni inaenda kuvunjika kwa sauti ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoinuka kama mierezi ya Lebanoni, nimepewa mamlaka na ninasema kinavunjika in the name of Jesus Christ. Nasema sibahatishi, hatubahatishi, hatubahatishi, tunatangaza, hatubahatishi, tuna declare, hatubahatishi, tunanena vile neno la Bwana linavyosema. Hallelujah. Those are three dimensions. Nimesema kuna seven dimensions. Unapoelewa ya kwamba ninapo face huu mlima, jambo la kwanza nina face na nguvu iliyo juu ya hiyo mlima. Jambo la pili, nina face huu mlima kwa sababu niko na uweza zaidi. Power is in me. Power is in me. Power is in me. Hallelujah. Then anasema that that dimension we have the power to break. The mountain must be broken. The cinders must be broken. Hallelujah. Tupatie Isaiah 40 and verse number 4. Isaiah 40 and verse number 4. Anasema nayo mahali ambapo pako na mabonde patainuliwa. Amen. Nini itainua? Ni uweza wa Bwana. Uweza wa Bwana utainua. Hallelujah. Yeah, give us in Swahili. Na kila bonde litafanya, every valley shall be exalted and every mountain and hill shall be made low. Anasema kila bonde litainuliwa. Amen.
Na kila mlima na kilima kitashushwa. Kila mlima na kilima kitafanya nini? Kitashushwa. Jiuliza, ni mlima gani uko katika maisha yako, na ni kilima gani kiliko ndani yako ama nje yako. Anasema kitashushwa. Palipoinuka patakuwa pamenyooka. Lile jambo limeinuka na likawa ya kwamba linazuilia muondoko, anasema litanyooka. Palipo paruza patasawazishwa. Pale pako kombo kombo namna hii, kuna maisha, kuna milima zimefunga jamii, milima za dhambi, kuna vifungu kwenye familia, vifungu vya pombe. Bwana asifiwe. Kuna jambo mke wangu alikuwa ananiambia, kuna mama alikuwa anamwambia tumuombee, anampea story ya mtoto wake. Mtoto wake vile alikuwa milionea. Mtoto amekuwa milionea, anafanya kazi za nje, alikuwa na gari ya milioni karibu milioni 10 na kitu. Milioni gari peke yake, mtoto wake. Mtoto huyo wake alikaribisha mtu wao. Kamkaribisha mtu wao kwao, mahali alikuwa anafanya kazi. Alipomkaribisha mtu wao, huyo mtu wao akaingia mahali pale kwa yule kijana. Kutoka siku hiyo mambo ikaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ikaanza kufanya nini? Kubadilika. Yule ambaye alikuwa na mamilioni ya pesa, yule ambaye alikuwa ana vitu mingi, akarudi mpaka zero. Sasa alikuwa anaambia mke wangu tumuombee, tumuombee. Amerudi mpaka zero.